I love you.
Okay, saa 6:24 dakika hizi tuingie mwendo wa saa 7 kamili. Today tuna muda na hii ni Radio 47, hapa ndipo mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Bishop Grace Muthoni Dalizu yuko nasi in studio, ashafika na kuwasili, na leo ikiwa ni Relationship Thursdays, tumekwambia tunazungumzia masuala ya attention versus intentions. So if you have any question for her, anza kuuliza pale kupitia 24047 ama 0719739487. Bishop, karibu sana.
Asante sana Mkamburi Joyce.
Eh? Ni Alice.
Joyce ni yupi?
Alice.
Mm. Huyu ni mjukuu wa Clemens, ni mjukuu wa Clemens
Clemens nani?
Mwandambo.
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 Eh, Mwandambo.
Ah, Clemens ni bado ni Clement.
Mm.
Eh?
Hapana kule wanaita Clemens.
Clemens. Clemens.
Hapana.
Mm.
Hata jamii ajui Clemens Mwandambo ni nani. Clemens Mwandambo ni jamaa kwa mtandao. Anasemaga mimi mjukuu wa Clemens Mwandambo nimechoka sana.
Oh, ule anasema nimechoka sana.
That's the guy.
Na MC Jaffe. Nimewasili, Bishop amewasili.
Yeah, karibu sana.
Karibu sana.
Yeah, na tunashukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
Karibu sana Bishop. Mm.
Mm.
Yeah.
Oh, ulikuwa unataka kuniita Alice alafu ukaniita Joyce.
Alice, nikasema Joyce.
Mm, ni Alice.
Eh, Alice Mkamburi Chigogo.
Eh. Yes, Alice, lakini ni jina ya kitambo hiyo sana.
Mm. Mm. Sana.
Kwa nini ulipewa hiyo jina?
Ilikuwa jina nyanyangu na tuko wengi.
We unatakana uitwe kina Michelle, akina Stacy.
Eh, nafikiri miaka hiyo
Hizo ndio jina ya hiyo time ya miaka yako, kwa sababu hiyo ndio miaka ya kuzaa mtoto wangu. I think you are the same age.
miaka hiyo what my mom was doing ilikuwa ile kila mtu unaitwa jina according to the grandma.
Yeah. Yeah, full name.
So yes, so unapewa full.
Yeah. Full name.
Kuna wengine hata wamezaliwa lini 2010 ile wako na hiyo hiyo jina
Yeah. Majina Alice, Mary, Grace. Mi mwenyewe vile niko Grace.
Eh, Rachel.
Hizo ni majina za ma 60, majina za ma Alice, nini Alice 70s, late 60s.
za kitambo. Ni kweli, ni kweli.
Eh.
Yes, I hata sitabishana.
It's all good.
Yes, sitabishana.
It's all good.
Hii yenu ni jina kama hizi majina mzuri mzuri.
It's true. Mm. Yeah, Michelle. Michelle was the one that was trending at that time na Stacy.
Michelle na Stacy. Eh, wangu
Mm.
Yeah.
nilimuita Stacy na nafikiri ni rika
Cynthia.
Ina Cynthia.
yako.
Eh. Haya, karibu basi.
Asante sana.
Sasa leo tunazungumzia mambo ya attention na intentions.
Yes. Yes.
Na maybe tu kwa urahisi.
Very technical.
Yes, very technical, lakini it's not as technical.
Yeah. Yeah.
Na unajua kunaweza kuwa na confusion,
As we think. Mm.
Yeah.
which I think most of us tuko kwa hiyo
Yo.
Yes, yes.
space.
Ehe.
Unasema, oh, unajua ananipigia simu kila siku, oh, sijui anafanya nini, lakini ukiulizwa, okay, yani ana malengo gani na wewe, you're like, ah,
Yeah. Yes.
You get confused.
yes, you cannot really answer.
Yeah. Yeah.
So what is attention? Alafu how tofauti ya attention na intention ni gani? So maybe tuanze pale kwa attention kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nitajuaje kwamba mtu ambaye ninadate naye ananionyesha attention?
Mm.
Wacha kwanza nitofautishe
Mm.
Ndiyo.
attention na intention.
Intention.
Yes.
Kwanza kabisa Mkamburi na Jaffe, attention ni ile umakini mtu anakupatia, kumakinika katika mahusiano, na attention na intention ni kuwa na kusudi,
Mhm. Mhm. Okay.
Mm-hmm.
ni kuwa na kusudi. Kwa hivyo watu wengi huchanganyisha haya mambo mawili kwa sababu wanaona ni kama ni sawa, lakini ina utofauti mwingi sana, kwa sababu attention inakuanga tu ni ya saa hizi.
Mm. Mhm. Mhm.
Attention iko kwa kimombo naweza sema ni temporal.
Mhm.
Is very temporal. Unaona, si kitu inaweza kudumu, inaweza kuisha.
Mm-hmm.
Lakini pahali popote pana intention, kusudi, ama ukisema the person is intentional, useme huyu mtu ako very intentional, ni kumaanisha sio tu saa hizo, is futuristic, itaendelea, itaingia katika siku za usoni, ni mambo mipango ako naye zaidi ya hii mahusiano saa hizi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Intention yake inaonekana atapeleka hili jambo beyond, na haijalishi ni challenge gani itatokea, bado hii kitu itapitia.
Mbele. Okay.
Lakini utapata attention mara nyingi inapitia kwa mtu tu kukupatia maneno.
Mhm.
Unapata either text, mtu ameku SMS, amekupigia, umekula, umekunywa, umevaa nini leo, na wewe unafurahia.
Mm. Mm. Mhm.
Mm-hmm.
Na more often than not tunapata ya kwamba attention iko na ni mambo ya kihisia, lakini unapata ya kwamba mambo ya intention Ni sacrifice.
Mhm. Okay.
Mtu amejitolea na anasema hii mahusiano lazima lazima. Kwa hivyo lazima utofautishe baada ya muda, na unatakana kitu inaitwa discernment.
Ifike.
Ukuwe na ile kitu ya kutofautisha, huyu mtu ni attention tu ananipatia, alafu atatoweka kwa sababu ni ya saa hizo tu. Mtu anaweza kuonyesha hiyo attention saa hizo kwa sababu kuna kitu anafuata, kuna jambo anafuata, pengine hata akusudii, na anaweza kuwa hii attention anapatia hata watu 10, hata 20, hata 100, lakini intention iko very focused, iko very focused.
At the same time.
Unapata huyu mtu amekulenga. Sasa akitaka jambo atakulenga. Sasa niseme hivi, nikiingia katika mume wangu ndio nijue kweli ako serious, niliona akiwa na intention, kwa sababu aliponi approach akaniambia amenipenda na anataka kunioa. Hakusema tupendane, aliniambia nataka kukuoa. Unaona ako na intention tangu mwanzo.
Ya kukuoa.
Alafu jambo la pili akaniambia nataka urudi shule. Unaona ako na ile mambo ya usoni, sio tu ya saa hizo, oh, nakupenda, we ni mrembo. Kwa hivyo attention inakwanga, we ni mrembo, napenda maumbile yako, uko na sura mzuri, unakaa vizuri, na enjoy company yako. Unaona kitu kama hiyo.
Lakini Bishop, hapo tu kwa kukuambia nimekuona hivi na mimi nataka kukuoa. Haukuona kama ni red flag from the onset?
Hakuna red flag kwa sababu mwanaume akikwambia nataka kukuoa, wanaume wachezangi na hiyo word.
Lakini watu wengi sana hapa nje wanatumiaga such a thing.
Maybe
Kama ni back then.
Wakati wetu
maybe miaka yao it was
Yes.
yetu mtu angekwambia ati
serious.
Aha.
mtu amekuona akwambie we ni bibi yangu.
Ndio.
Hapana, walikuwa wanaogopa kwa sababu mkicheza cheza mwende mahali pengine utajipata ujauzito, kwa sababu amekwambia anafanya nini, anakuoa.
Ah, yes. Kweli.
Anakuoa.
But siku hizi sioni kama watu wako serious,
Siku hizi
They took, yeah.
lakini hivyo hivyo
wanaitana hata wifi. Mtu amepatana na yule anasema meet my wifey na hajafanya na
But it's true. Eh, mai wangu. Na hakuna
anasema hivyo.
ndio.
Hapana,
Ah, Bishop, mbona wengi and they are not serious
I swear, Bishop.
hiyo ndio mambo mko
about it.
Yes.
naye.
Yes.
Kwa hivyo natakana nijisomeshe sasa. Last time muliniambia mambo ya Singapore, sikuelewa. Kwa hivyo mimi inaonekana niko outdated.
Sahi hata ana save kwa nini kwa my wife ama
My wife. Na
Na si na ni rafiki?
wife na yes na wajawana.
yes. I swear.
Hapana, hapana. Hiyo wakati wetu ilikuwa ni serious, ilikuwa ni serious, lakini sasa hata tukifafanua hii maneno lazima tupitie mambo ya seriousness, si mambo ya mchezo ama mzaha, kwa sababu mtu ambaye anakuambia atakuoa, huyo mtu
Sahi. Hey.
Anamaanisha.
kuna kusudi, ako na intention, lakini na wewe lazima udiscern, kwa sababu ule
Okay.
Yes.
atasema kwa mzaha, lakini kuna mtu kama sasa mume wangu alikuwa amekomaa, hawezi
You're serious.
Oh, yeah.
kukuambia utakuwa bibi yangu na anakuchezea. Hapana. Alikuwa baada ya hiyo akaniambia nataka urudi shule. Unaona hiyo mambo, unaona ako na intention, ako na malengo ambaye ni beyond siku hiyo, lakini unapata ya kwamba attention mara nyingi ni hisia, vile na feel about you, ninasikiaje kukuhusu, ninakupenda, tunaweza enda date.
Ukaona kweli?
Baada ya date mwingine anakuambia unaweza kuja kwangu. Unaona vitu kama hizo, lakini siku hizo hakukuwa hizo hizo. Unapata ya kwamba huyu ako na malengo, anakuambia hata hatutakaribiana hadi tuoane. Unaona, huyo ni mtu ako na intention, intention yake iko clear, sio mambo ya sasa, ni mambo mpaka ya usoni. Lakini mumenishangaza sana ikiwa naongelesha watu ambaye wanatumia maneno kwa utani.
Kwanza ndio inatumiwa kama chambo.
Unajua hiyo ni utani,
Ya kuvuta hivi.
Yeah, inakuvuta.
hiyo ni kitu inaitwa flirting, na hiyo ni kutania mtu, unatania mtu na si vizuri, kwa sababu hiyo flirting hiyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu unapata kuna kitu anataka na baada ya hiyo ataondoka.
Yes. That's what they are doing now, Bishop. Haya.
Yes,
Sasa Bishop, kuna hii kitu ambayo inaitwa love bombing. Sijui unaifahamu hiyo, of course.
yes, ninaifahamu na tumejadiliana mahali hapa.
Yes.
Yes.
Sasa tukiangalia mtu atajuaje kwamba huyu mtu intention zake ziko, it's for a very short period of time,
Yeah. Si intention, usitumie intention,
Ndio.
na huyu mtu hana malengo ya tufike huko, lakini tukianza penzi liko moto, yani ile mpaka mnakuwa kama wenda wazimu.
attention. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yes.
So what are some of the signs za mtu kuangalia, ndo wewe kama mtaalam utasema hapa you have to be very careful because vile this person is moving
Yeah. Yeah. Yeah.
Utawekwa kwa blender.
utawekwa kwa huyu mtu atakusaga.
Kuna rafiki yangu mmoja anafanyiwa hivyo.
Jamaa anakuja na mlove bomb, na mlove bomb, alafu miezi 2 amenyamaza.
Anapotea.
Amenyamaza. Hiyo ni kumaanisha huyu mtu hayuko tu na wewe.
Ako na mwingine.
Huyu ni mtu ako na watu wengine ambaye wanachukua hiyo mawazo yake, wanachukua attention yake. Kwa hivyo wewe tu ni kwa muda, na ndio nikaanza kwa kusema attention ni temporal, but intention ni ya purpose, inakuwa na malengo ambaye ni ya muda.
Long lasting purpose.
Kwa hivyo ningependa kusema wakati unaona mtu anakulove bomb, ni vizuri kumpa muda.
Kwa hivyo Okay.
Usikimbilie lolote, usicommit chochote because haina commitment. Umwangalie hata wewe uone huyu mtu vile amekuja na hii speed, malengo yake ni yapi? Hii mambo ni intentional ama ni attention tu ananipa kwa muda tu apate kile anataka alafu aondoke. Na mara nyingi hao watu ambaye wanakulove bomb, kukiwa na magumu anaondoka.
Okay.
Kukiwa na challenge katika maisha yako atakuondokea, hawezi kukaa. Na ni vizuri kuwa na ile kitu nilisema mwanzo, discernment. Discernment ni kama niseme nini, kuwa na muda ya kufafanua kila kitu ambaye unaona. Nimekuambia I love you, hii jambo ina uzito gani? Nakwambia nataka tukutane, I would like sisi tukuwe na relationship kwa muda mrefu, ningependa uwe mume wangu ama uwe mke wangu. Hii jambo linakuja na uzito gani? Ama ni jambo leo akisema kesho amebadilika, leo anasema hivi kesho anabadilika. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anakulove bomb hakipungu, they don't keep their promise. Hawaweki maagano ambayo wamekupatia. Hawawezi kuweka. Leo amesema hivi, ama anakwambia kesho tutaenda, nataka uone wazazi wangu. Unaona ya kwamba hata amaanishi ama nataka ni kuintroduce kwa marafiki zangu
Kesho anaingia mitini.
Afu anazama.
wale wa maana, hata kuintroduce. Hiyo siku anakuhepa, anakwambia nilikuwa busy, nilipitia huku na huku. Kwa hivyo hiyo ndio red flag ya love bombing, kwa sababu hakuna mtu anakuintroduce wa maana, hakuna mtu wao unajua, hata pengine ujue hata dada yake, ujui ndugu yake, hauoni chochote kile kina uzito katika mahusiano. Na mi niseme hivi, Mkamburi na Jafe, kwa sababu ukiingia katika mahusiano, unless ukuwe mtoto mdogo, tuseme uko rika ndogo kama sasa huyu, watu wengi ambaye wamekomaa tu kidogo, hata umefika 25, unaweza kuelewa ya kwamba huyu mtu mambo ambaye ananiambia haina any consistency, haifuatanishi. Kile anasema leo ni hiki, kesho ni hiki, kesho ni kile. Kwa sababu mtu mwenye na malengo ya mahusiano ambaye ni serious, mtu yote atakwambia, hata kama itachukua muda, hata miaka 5, utapata kile anasema kinafuatana. Nataka tuende, nataka tufanye, anajali mambo yako, sio tu ya chakula.
Anafuatilia.
Mimi kwanza hiyo mambo tumekula nini, hiyo inakuanga ni nini?
Ni upuzi.
Eh? Kwa sababu nilikuwa naambiwa na msichana mmoja akaniambia ati anashindanga akiulizwa what have you eaten? Umekula nini? Hiyo ina nini? Hata mke wako, hata mume wako haumulizangi umekula nini. Utauliza tu ule anahusika na kupika, ulize na ni nini imepikwa. Mume wako
Lakini si warembo mnataka kuulizwa, Bishop? Si warembo wanataka kuulizwa umekula nini? Si warembo wanataka.
Ndio nini? Ndio nini? Utanunua?
That's the question.
Yes, kama anakuambia, kama unamuuliza na akikuuliza ni kwa ndiye akwambie.
Bishop, Bishop, simama. Simama hapo.
Sasa sivyo ndo mnatakaga.
Bishop leo anajengewa sanamu. Bishop, unauliza mtu umekula nini? Utanunua?
Ah, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa bwana.
Utanunua.
Kama Mkamburi sasa unamuuliza kama umekula lunch.
Na mbona uulize?
Najua anapokea mshahara.
Why?
Kwa nini uulize?
Why?
Ni nini?
Of course unajua ya kwamba mtu lazima ale. Na lazima akunywe.
Unauliza ndo?
Kama sasa nikija hapa mmeniuliza kama nimekunywa chai.
I'm just showing concern.
Mbona Mbona hujaniuliza mimi na ni bishop wenu?
I'm just showing concern. Bishop, Bishop, I'm intentional.
Na mbona hujaniuliza?
I'm being concerned that have you eaten? Unajua unakuwa na ulcer. You need to eat.
Nani amekwambia?
Parish.
Magonjwa yashindwe.
Lazima No, lazima niko intentional.
No.
Hapana, unajua hata mi nimefika hapa hakuna mtu ameniuliza kama nimekunywa kinaitagwa nini?
No. No.
Bishop, utakunywa maji.
Kiamsha kinywa.
Bishop, utakunywa maji.
Kiamsha kinywa.
Mbona hata maji peke yake hamunipi?
Yeah.
Kwa hivyo hii maswali ya kuuliza watu, tumekula nini, umekula nini, umekula lunch, umekunywa chai.
But msipouliza mnakuwa concerned.
Eat for me, baby.
Hapana, hapana, hapana.
Eat for me, babe.
Kitu kama hiyo inatakana kuonyesha hiyo attention, unatakana kumakinika juu ya hiyo attention because it may just be attention Temporal.
Very temporal. Haya, sasa ukipata mtu maybe Bishop, kidogo mi na notice hapa that this is just attention that mtu ananipa for the time being, but I'm very desperate.
Yeah. Yeah.
Na utapata watu wengi ukifikiria kwa undani unajuaga mbivu na mbichi ni gani.
Yeah. Yes.
Lakini because niko desperate and I'm trying to chase maybe ni ndoa,
Yeah.
It might, it might, it might.
it might, it might. So mtu kama yule unamzungumzia vipi? Kwamba hujapigiwa simu for 2 months, mtu amezama, ama hata wiki, mtu ameenda tu mitini, alafu ana resurface, and then you want us to pick from where
Yeah. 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 Yeah.
Where we left.
we left.
Yeah.
Na mimi kwa sababu I'm so desperate na I'm making excuses, nasema anakuanga busy, anafanya nini.
Yeah. Yeah.
Sasa I want you to talk to the one who is desperate.
Yeah.
Tunamkomboaje?
Huyo anakombolewa hivi. Mtu akikunyamazia muda hiyo na arudi, usiwe na haraka ya kuongea na yeye. Kama anakusalimia mwambie niko mzima. Nimekumiss. Umwambie, oh, ulipotelea wapi? Unamuuliza tu ulipotelea wapi, but flat. Si ile ati I miss you, I love you na ma emojis na nini. Don't put those extras. Achana na huyo mtu kwa sababu huyo mtu hana nia nzuri kwako. Si mtu ambaye amekuwa na intention nzuri, ama tuseme inasema kusudi nzuri juu yako. Hana makusudi mazuri juu yako. Kwa hivyo don't give it attention. Lakini vile vile usiwe na utoto. Ati anakuandikia unanyamaza. Hapana. Mwandikie umwambie niko mzima. Akikupigia simu unamwambia niko sawa. Umekuwa ukiendeleaje? Nimeendelea vizuri. Na wewe vipi? Oh, nimekumiss. Mwambie, na umepotelea wapi? Usimwambie nimekumiss kwa sababu tabia yake ni mbaya.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo
Tabia yake ni mbovu.
Bishop, leo unawalima.
Kwa hivyo Bishop, what you are saying is usimuonyeshe kwamba amekuudhi.
Yeah.
Wewe
Anakuudhi aje na sasa miezi 2 mtu amepotea.
see
Si kama ulilia ulilia ukatosheka.
maybe vile amerudi, amerudi tena akafufua hopes zile ambazo ulikuwa nazo kwamba we can pick up.
Kama ulikuwa heartbroken si umepona? Hapana, ndio nataka kuambia wasikilizaji na pamoja na nyinyi wawili, usifufue chochote.
Akuexplainie.
Huyo mtu ndiye akuache miezi 2, amemaliza kila kitu ndani yako. Na inatakana iwe hivyo. Sasa akirudi akwambie makusudi yake ni nini, wacha ajieleze, usimkimbilie.
Nataka kukuoa.
Bishop alikuwa ameenda kumaliza kenye ilikuwa imebaki, kwa sasa amerudi sasa ako
Hata akisema
Arudi hizo 2 months.
focus.
sasa ndio anatakana akupatie kikao, akwambie ningetaka tuongee. Sio kukuandikia umekula nini, umerudi na umeanza kuuliza kwani miezi 2 nilikuwa nakula nini? Umelala. Miezi 2.
Babe, sleep for me, you need rest.
Eat for me, babe.
Lakini mambo, hii relationship imeanza kunishinda. It's too much.
Eat for me.
Wewe unaonaje?
Ni upuzi.
Eh?
Ni upuzi.
Mtu amepotea miezi 2, akirudi kitu ya kwanza anakwambia nimekumiss, unakula nini?
Umekula.
Unakula nini?
Nitumie kenye unakula kwa WhatsApp.
And it goes both ways, right?
No, I don't think women by the time mwanamke anakuuliza, women don't even ask that, honestly.
Wanaume ndio wanapenda kuuliza.
It's men, I swear.
Yeah.
Hapana.
Women.
Na unajua atakwambia nini? Atakwambia nini? Atakwambia na sijakula. Unaweza kuninunulia food.
Nani huyo?
Si huyo mwanaume.
Wanaume waitishangi ni warembo. Babe, sina gas. Ile swali inakuja, you need to be very careful as a man. Hiyo swali inakujaga na kosa.
Haya, sasa
Ukimwambia tu umekula, nakwambia sina gas.
Sina gas, mimi sijakula.
so maybe guys, we need to also talk about women.
By the way inaendanga hivyo. Yeah. Yeah.
As a man, utajuaje kwamba huyu mtu mimi nataka mke?
Yeah.
Lakini nikipiga darubini hapa, hapa ni kama this person is here for the temporal na hamalizi.
Yeah. Wanawake ndio naona sasa pia wako na hiyo ukora sana.
Yes.
Mwanaume anaweza kuwa very intentional.
Anataka kuoa.
Yeah, lakini mwanamke unasikia anamwambia ninaenda harusi. Kwanza akianza ninaenda harusi babe. Na sina kiatu.
Tuko na girls trip.
Sina kiatu.
Penye natoka ni mbali, unaweza nichukulia Uber na vitu kama hiyo. Huyo mtu hayuko serious, please achana naye. Kwa sababu kitu ya kwanza, ukikutana na mtu ambaye ako serious, hana haja na pesa zako. Anataka mahusiano ambaye itadumu. Unaona, sasa ni jukumu la huyu mwanamume naye ajitume, akuwe na intention, aseme nataka urudi shule, nataka kukununulia hiki, hiyo nyumba unaishi kidogo, nataka uhame huko, naona iko very risky, unaona iko dangerous, nataka nikutoe huko, pengine unaishi mahali fulani, anaona ukiingia ni mbali. Unaona, huyo mtu already anakuonyesha ako na intention ya kukupeleka mbali. Na kama hana mahusiano ingine, tuseme hajaoa, kwa sababu wengine wenye wanafanya hivyo mara nyingi ni wale wameoa. Kama hajaoa, huyo ni mtu wa kuzingatia, kwa sababu kuna mambo ako naye mazuri.
Okay.
Yeah.
Tuingie break kidogo, we pay a few bills, alafu tukirudi sasa tutachukua maswali. Before sasa tuingie kwa break, anasema my baby girl ako too dull these days, especially nikimwongelesha. What could be the problem? Juu nimemuuliza more than 10 times, anasema hakuna, hakuna. Nikirecall what have I done wrong, sioni, or anataka tu attention yake kwangu, ama what is her intention exactly? Bishop Johnson kutoka Kitale.
Kwanza ametoka kwetu Kitale. Ningependa kusema hiyo vile anafanya hivyo, mambo ni mawili. Anaweza kuwa kuna kitu imechukua attention yake. Na ndio kwa sababu hana kuchangamka. Jambo lingine ambaye watu wanatumia kufura hivyo ni kuna kitu anataka. Na anataka aulizwe na huyu akuwe na concern sana, amwambie ninataka hii. Pengine anataka simu, pengine anataka alipiwe kitu fulani, pengine anataka pesa, ama huyu pia hajitumi.
Huyu Johnson.
Hajitumi. Yeah, ampeleki madates, amfanyi nini. Sasa msichana ameboeka, kwa sababu ukichangamsha relationship, kwa nini mwenzako akue ako dull? Yes, kwa hivyo ajichunguze Johnson.
Kuna kitu tu mrembo anataka
Ajichunguze.
Na jamaa zingatie.
na na unajua the worst thing, ukao dema anashinda amekwambia hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Na una notice iko.
Amekasirika, kuna kitu imemkasirisha, na kitu yenye imemkasirisha mara nyingi ni kufanya attention ya kupelekwa date.
Haiko.
Ama kuna kitu pengine huyu msichana hana na anataka, pengine hana simu. Huyu anataka na amuulize, kwani uko na shida fulani na mbona uniambii? Twende kwanza date, mkae. Mkisha keti umuulize ni nini jambo lile linakusumbua?
Shida iko wapi, niambie.
Ni nini? Akwambie ni simu yangu ilianguka. Na haifanyi vizuri. Sasa ujue vile utatatua hilo jambo.
No. Bishop Grace Muthoni Dalizu bado yuko nasi in studio, na siku ya leo tulikuwa tunaongelea mambo ya attention na intentions. Na mmeambiwa attention saa zingine it's very short lived, ni kafupi. Lakini mtu ambaye kuna malengo ya kudumu na wewe, unaona future. Na wakati wa shida na mahangaiko. So Bishop, is it true kwamba wale ambao wanavumiliaga matatizo, that is the real measure of if this person can stay with you or not, and it goes for both men and women?
Mara nyingi ndio inakuwa ni unaweza kuona kama ndio sign ya kuoneshana mtakaa na huyu mtu. Kwa sababu akiwa ni mtu anavumilia, mara nyingi pia kuna ukweli, sio tu hiyo peke yake, awe na ukweli na uone ya kwamba si mtu ambaye mambo yake tu ni ya muda mfupi, kwa sababu unaweza kujua mtu wa muda mfupi, lakini kulingana na malengo na mipango ambaye ako naye, huyo ni mtu ambaye unatakana uzingatie, kwa sababu mnaweza enda mbali.
Haya. Nimepatana na mrembo, anataka nimuoe na hata mwezi haijaisha.
Ala.
Nifanyaje? Cause inanisumbua kichwa.
Hapana, hiyo haipatie muda kabisa. Kwa sababu hata wajajuana. Wajajuana. Kwa hivyo ni vyema, kwani ni nini anatorokea? Kwa nini anatoroka? Unajua hiyo ni mtu anakuharakisha hivyo, kuna kitu anatorokea. Ni vyema umpatie time ndio uweze kuelewa, asiwe ameumizwa mahali pengine na atakuja kwako aanze kukuvujia damu.
Okay.
Yeah.
Haya, anasema salimia Bishop, shabiki chini ya maji. Nauliza Bishop, unaweza fanyaje kama mapenzi yako kwa mume wako yameshuka? Tutafanyaje ndo yarudi kama awali?
Kama imeshuka na ni mume wako. Kuna mambo mengi ambayo watu hufanya. Jambo la kwanza ni kuomba. Jambo la pili, uweze kuwa na mazungumzo, communication iweze kuwa umeifungua. Jambo la tatu, muweze kufanya vitu pamoja. Kama mnaweza kuwa mnaenda matembezi, hiyo walk na nini, yani mkuwe na wakati mwingi mkiwa pamoja, kwa sababu mlipendana ndio mshikane. Kwa hivyo inaonekana kile kimefanya mumetengana kidogo kwa sababu ya shughuli za maisha.
Ni vyema mpatiane hiyo time ya kubond.
Okay.
Ni vizuri kuwa na time ya kubond, lakini maombi juu ya kila kitu, kwa sababu haujui ni nini imefanya mapenzi ishuke.
Haya. Kuna huyu anauliza do ya tua. Of course I've not seen her. Sasa sijui kama intention yake ni pesa ama ananipenda. Ni Kosgei Emmanuel.
Anasema nini?
Anaitishwa pesa ya tua.
Na hawajakutana.
Tua.
Na hawajakutana.
Mtu aende tua
Yeah.
Anataka kwenda tu na hawajakutana.
na wajakutana?
Eh.
Hapana, hapana, wakutane kwanza, asianze kubeba majukumu, asibebe majukumu.
Nataka kufanya majukumu ya baba na mzazi.
Hapana, majukumu no, no, no.
Kwa hivyo asitume.
Asitume.
Asitume chochote.
Uko na bishop hapa.
Kwa sababu kama ni wako anatakana kwanza mujenge mahusiano, si kuanza na mapesa ati nipatie hatua, nipatie ya nguo, kiatu, nini. Hapana, hii sasa ni majukumu ya wazazi.
Okay.
Vile Jafe amesema, MC Jafe
Kuna mwenye anasema hapa boyfriend ameniblock but hatujakosana. Anataka tu yeye mwenyewe anipigie simu akijisikia.
Huyu ameoa bwana.
Can it be a red flag maybe?
Hey.
ni red flag kubwa sana. Red flag kubwa sana, kwa sababu watu wale ublock mara nyingi ni wale wakienda kwa nyumba zao unapata ya kwamba mume wako anaweza chukua simu ama mwanamke anaweza chukua simu ama uko na girlfriend mwingine ama boyfriend mwingine. Kwa hivyo it is already conclusion unless mmekosana. Mkikosana, unajua mtu anaweza kwambia umenikosea nini nini na kublock. Hizo ni emotional ile you know, ehe.
Blockages.
Ati don't call, I will call.
Lakini hii ya na mjakosana, ni mtu amefika kwake akajua, my friend, hautanipigia masimu.
Ni kumoto.
Yeah.
Don't call, I'll call.
No.
Na wanakuanga hivyo, na wanakuanga hivyo, nitakupigia, wacha
Na si hivyo ndo anamwambia.
Nitakupigia mwenyewe, usipige.
nikupigie, usirudi kunipigia. By the way, kuna moja, wacha nipeane, wacha nikupatie example.
Amemwambia hivyo.
Kuna msichana walikuwa na mtu na anafikiria ni single. Jamaa akamwambia unless nikupigie, mara
Usinipigie.
Usinipigie.
nyingi niko meetings, usinipigie. Sasa akasema meetings zinakuanga mchana, so acha nimpigie usiku.
Wow.
Vile alipiga ndio ilikuwa mwisho.
Usiku.
Wa mwanzo.
Akamwambia umepiga na nilikuwa na bibi yangu, hata amesahau alikuwa amemdanganya.
Wow.
Kwa hivyo ukiona hivyo kuna kitu red flag.
Obe.
Haya.
Yeah.
Bishop, unapatikana wapi?
Napatikana Kisaju. Mimi niko na kanisa kule inaitwa Jesus Lives Church Ministries. Na juu ya yote niko katika Facebook, niko katika Instagram na niko katika TikTok. Na ningependa kusema wasikilizaji, munifuate, follow me, follow me.
Ndio.
Yeah, kwa sababu sio tu mambo ya mahusiano, huwa nahubiri vile vile.
Okay.
Wanaweza patana na Yesu.
Ni nzuri, ni nzuri. Asante sana kwa kuja, Bishop.
Asante,
We thank you for your time. Na of course tunakutakia weekend nzuri because weekend inaanza leo.
asante sana.
Alafu tukutane tena next week Mwenyezi Mungu akiridhia.
Nitakupigia weekend nione kama utachukua simu. Nimesikia uchukuangi simu.
Mimi hata simu nikipigiwa simu past 9 o'clock and you are not my person, sishiki hiyo simu.
Done.
Utapiga. I will deal with you the next morning 9 o'clock.
Na kukiwa na emergency.